Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Yeye anapatikana jijini Mwanza, maeneo ya National pale tuna ofisi pia, na pia tuna ofisi maeneo ya Nakuru Stage pale. Basi moja kwa moja, ndugu mtazamaji na msikilizaji, unaweza ukanipata katika namba zangu za simu ukaandika plus alama ya kujumlisha 255745382890 ambao ni plus 25574534382890. Unaweza ukanipata pia kwa Safaricom, unaweza ukanipata Imo na WhatsApp ukaandika alama ya kujumlisha 254745346999 ambao ni plus 254 745 34 69 99. Hiyo unaweza ukapata kwa WhatsApp pia au ukapata kwa Imo pia. Basi moja kwa moja tunaingilia katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Basi kama ndio mara yako ya kwanza, tunaomba uweze eko subscribe channel hii. Ukisha subscribe maneno mekundu hapo, basi utagonga kengele, basi moja kwa moja utaweza kupata vipindi vya kwanza vitakufikia kwa uhakika na kwa fasaha zaidi zaidi sana. Basi leo nimekuletea mizizi inaitwa kilangata au kilengala. Sasa mizizi hii nishaonyesha kitambo katika, kama ni mfuatiliaji katika mwendelezo wa vipindi vyangu, nishaonyesha matawi yake jinsi yanavyokuwa yako namna gani. Na leo moja kwa moja nimeamua kukuletea mizizi hii ili niweze kukupatia faida, niweze kupatia faida kemkemu kupitia mizizi hii. Basi mizizi hii inatumika katika masuala mengi. Sio kama unafanya mfano unafanya uchaguzi, unagombea uchaguzi, basi unaipuliza mizizi hii kwa manuizi kwa uchaguzi na kuenda unapuliza mashariki, magharibi, kaskazini, unaenda kushawishia watu katika jambo unalotaka kupita. Kama ni mtu unafanya mambo ya uchaguzi, basi inakufanya uweze watu kukusikiliza na kuweza kukufata. Mizizi hii pia unaweza ukaitumia katika business yako unaoifanya wewe, business ya aina yoyote, business ya aina yoyote. Basi ukitaka kwenda kwenye biashara yako, basi unatafuna kidogo, unapuliza mashariki na magharibi na kaskazini, alafu unaenda katika biashara yako na kingine unatia mdomoni, basi biashara yako itakuwa nzuri. Pia kama ni vitu vya kutembeza, unatafuna kidogo, unatia katika maji, basi unavipulizia au unavisafishia, inafanya kazi kama hiyo. Na pia kama kuna mtu unamdai au kuna mtu ana deni lako, basi unaitafuna, unanuia manuizi yako, alafu unampigia simu. Hata kama yuko mbali, unaweza kumpigia simu na mkazungumza naye na mkaelewana vizuri. Kama una ugomvi na mtu pia unaweza ukaitumia na mkaelewana. Dawa hii pia inamaliza masuala ya kesi. Una kesi mahakamani, tia mdomoni, nuia watu wale, tafuna, puliza, alafu nenda katika kesi yako, utaona maajabu, maajabu, maajabu makubwa sana. Dawa hii ni nzuri katika masuala mengi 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 sana. Inatumika kushawishi, inatumika katika masuala ya business ya aina yoyote, au katika masuala ya machimbo. Ikiwa ni masuala ya madini, unatwanga kidogo, unatia katika maji, unaoshia katika sehemu yako ya shimo, basi inafungua na inapata uwezekano wa kupata mali vizuri bila shida ya aina yoyote. Basi kitu cha msingi, endelea kulike hapo. Basi katika vipindi vifuatavyo zidi kujifunza mengi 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 sana. Basi ukiwa popote, tunaweza tukakutumania ukihitaji ya kutosha, tunaweza tukakuagizia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ukaipata. Ina mambo mengi, nimefundisha machache. Basi endelea kusubscribe.